Bwana Yesu asifiwe. Mapendo, mwanakondoo ameshinda. Assalamu alaikum. Jamani, mbona sisikii? Au hamjapata kozi hiyo? Tuwapeleke darasani tufundishane namna ya kutamka. Hiyo ipo katika lugha ya Kiarabu na Kiswahili tulikwisha ambizana. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Si ndio Kiswahili chake hicho? Ni salamu nzuri mbaya? Kwa hiyo tunaweza tukaitumia. Basi bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye somo letu, na tuliweza kupata swali moja ambalo msikilizaji au mwanamkutano aliyekuwa anafuatilia vipindi vyetu akauliza, kwa nini tunatumia vitabu viwili? Manake amekuwa akifuatilia masomo ambayo tukiyatoa hapa na akasikia Biblia Takatifu inasomwa, lakini akasikia pia na Qur'an ikaendelea kusomwa. Kwa akataka kujua kwa nini tunatumia vyote viwili na sio kimoja. Kwanza kwa haraka haraka, kabla sijaingia kwenye somo, kitabu ambacho tunakitumia katika kujifunza ya mafundisho hapa ni Biblia Takatifu. Na siku ya kwanza tulielezea kwa undani kidogo kuhusiana na hiyo. Lakini na tulisema ya kwamba Biblia ndo kitabu ambacho kimeandikwa miaka mingi iliyopita. Ndo kitabu cha kwanza. Kabla hivi vitabu havijaunganishwa na kuwa kimoja, vilikuwepo kutokana na manabii ambao walipita waliandika, ambayo Mwenyezi Mungu aliwaambia wayaandike. Na kwa sasa vimeunganishwa, vimekuwa vyote. Ndio maana hapo katika somo la leo tutagusa pale ambapo Yesu alipoingia katika sinagogi na akapewa nini? Akapewa kitabu na akakisoma. Kwa hiyo vilikuwa kwenye mfumo, ndo kitabu cha kwanza. Lakini baada ya miaka mingi kupita, pia waliibuka waandishi wengine ambao wanaaminika na jamii zingine, lakini wakavielezea vile vitu ambavyo tayari vilikwisha kuandikwa katika Biblia Takatifu. Kwa hiyo tunatumia kama rejea. Kwa hiyo hata ingekuwa sheria yetu ya nchi imeandika hivyo vitu, nayo tungefanyia rejea, tungesema twende tukaone hata kwenye sheria ya nchi vimeandikwa hivyo vitu. Lakini sheria yetu haichangamani na imani za kidini ambazo watu tunaoishi katika hii nchi tunazo. Kwa hiyo ndio maana tunasoma. Kwa hiyo usipate shida ya kwamba kitabu kinachotuongoza katika masomo haya yote ni Biblia Takatifu. Hivyo vingine tunafanya rejea, kwa maana nako huko katika hivyo vitabu kuna maneno yameandikwa na tunaweza tukayatumia katika kuelekezana ili tuweze kuufahamu ukweli ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependa au anahitaji tuweze kuujua. Na leo tunagusa somo ambalo kiukweli limekuwa ni changamoto katika ulimwengu wa imani. Lakini tunakutana na kisa cha mtu mmoja alisafiri, ilikuwa ni siku ya Alhamis, na akafika katika mji fulani, akalala, akaamka. Kesho yake ikawa ni siku ya Ijumaa, akaamka, akajiandaa vizuri, akapata kifungua kinywa na akakaa. Lakini baada ya masaa fulani akaona watu wamevaa vizuri, wamependeza na wakienda mahala fulani, inaonesha wanaenda mahala fulani. Akauliza, hawa watu wanaenda wapi? Wakamwambia watu wanaenda kufanya ibada. Akasema, aha, kumbe leo ndo siku yenyewe hii. Okay. Akalala ile, akaamka kesho yake tena siku ya Jumamosi, akakutana na aina ile ile ya mazingira ambayo aliyaona Ijumaa. Akauliza, akaambiwa tena wanaenda kufanya ibada hao.
Akalala akaamka Jumapili, akakutana na mazingira yale yale. Akaanza kujiuliza, sasa ipi ni ipi? Maana akicheki wote wamependeza na wote anaambiwa wanaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo tutaigusia hiyo siku na kuitambua kabisa ni ipi.
Ndio.
Kwa dakika tulizo nazo tutakimbia kwa haraka ili tusile muda wa kipindi au wa hubiri kuu. Na tutaongozwa na maswali. Kuna maswali kadhaa tutakuwa yanatuongoza katika somo letu la leo. Je, kuna siku ambayo Mungu anaita kuwa ni yake? Je, hiyo siku ipo? Msomaji wangu, tuende katika Biblia Takatifu Mwanzo.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni katika Taurati ambayo alipewa Nabii Musa. Mwanzo 2, tuanze aya ya kwanza tutaishia ya 3.
Anasema basi mbingu na nchi zikamalizika
Anasemaje? Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
akastarehe siku ya saba,
akastarehe siku ya saba,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akaacha kufanya kazi zake zote alizozifanya.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Mungu akaibariki hiyo siku ya saba, akaitakasa,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo
kwa sababu katika siku hiyo
Mungu alistarehe,
Mungu alistarehe,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba
akaacha kufanya kazi zake zote.
na kuifanya.
Kwa hiyo tunaona hii siku ni siku ya ngapi? Hiyo ni siku ya saba. Sasa tutaangalia kiundani tujue ni lini hiyo, lakini hiyo siku ya saba ni siku ambayo Mungu mwenyewe alifanya nini?
Alistarehe
Kwa hiyo hiyo siku ya Mungu ipo.
ipo.
Twende Ufunuo wa Yohana 1:10.
Ndio.
Ni fungu fupi sana, na mimi umelikalili hilo.
Kwa kweli. Ufunuo wa Yohana 1:10 anasema hivi:
Anasemaje?
nalikuwa katika roho
Nalikuwa katika roho siku ya Bwana.
siku ya Bwana.
Kumbe Bwana ana siku.
Kwa kweli
Alikuwa katika roho siku ya nini?
ya Bwana.
Ya Bwana. Ibebe hiyo, utapata jibu baadaye. Sasa je, hiyo siku inaitwaje? Tunajua kuna siku hiyo ya saba.
Ndio.
Sasa je, jina lake inaitwaje? Twende Kutoka 28 mpaka 11, tukimbia haraka haraka.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku sita fanya kazi,
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo
Tulia kwanza, tulia. Kwa hiyo kumbe siku ya saba ni nini?
ni Sabato.
Ni Sabato. Tuendelee.
Anasema siku hiyo
Anasemaje? Siku hiyo
usifanye kazi yoyote,
usifanye kazi yoyote, wewe wala wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako.
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wa kufugwa.
Yaani kila kitu kurahisisha, usifanye kazi, yani mpumzike nyumba nzima mpaka na mifugo.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo katika hayo mafungu tunajua sasa kumbe siku ya Bwana ni siku ya saba, na hiyo siku ya saba ni Sabato. Tutaendelea kuangalia sasa Sabato, je, katika ulimwengu tunaoishi ni lini? Lakini kuna mambo ambayo yamezungumziwa katika haya mafungu ambayo tumeshayapitia. Tumeona hii siku cha kwanza Mungu mwenyewe aliibariki. Kwa hiyo ni siku special sana, ni siku muhimu sana.
Haswa.
Imebarikiwa hiyo siku. Lakini Mungu mwenyewe alistarehe, kwa maana kazi zote alizozifanya ya kuumba nchi, sijui usiku kama mchana, ndege na mwanadamu, baada alivyokuja kumuumba siku hiyo akapumzika. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alipumzika.
Ndio.
Alafu akaibariki. Kwa hiyo ni siku special sana. Tuendelee kufuatilia ili tujue ni lini hiyo. Msomaji, tena Mambo ya Walawi 23.
Mambo ya Walawi 23.
23:3 kwa haraka.
Mambo ya Walawi 23 aya ya 3 anasema hivi:
Na aya ya 3 kwa anasemaje?
mtafanya kazi siku sita,
Mtafanya kazi siku 6,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe. Anaendelea kutilia mkazo yale alikwisha kuyasema tangu hapo awali. Twende mwisho.
Msifanye kazi yoyote,
Msifanye kazi yoyote,
ni sabato kwa Bwana
ni sabato kwa Bwana Mungu wako
katika makao yenu yote.
katika makao yenu yote. Kusudi la Mungu lilikuwa ni nini? Mungu alikuwa na kusudi gani? Twende Ezekiel 20.
Ezekiel 20
Ezekiel 20, muda.
aya
Ezekiel 20 aya 12.
12 anasema,
Anasemaje?
tena naliwapa sabato zangu
Tena naliwapa sabato zangu ili ziwe ishara kati ya Mungu na wanadamu, wapate kujua wanadamu Mungu huyo ndiye anayetutakasa.
ili ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Ndio maana hii siku jamani imebarikiwa. Kuna mibaraka kwa naona mtumishi unabarikiwa. Na unaendelea kubarikiwa. Maana hii ni siku ya nini? Twende fungu la 20.
Anasema zitakaseni sabato zangu,
Anasemaje? Na sisi tunaambiwa tuzitakase hizo sabato,
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi,
zitakuwa ishara kati ya Mungu na wanadamu, ili sisi wanadamu tupate kujua
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
ya kwamba Mungu ndiye Mungu wetu. Kwa hiyo ni ishara, watu wa Mungu. Hiyo siku hiyo ni ishara. Siku ya 7 itakuwa ni lini? Ni Jumamosi. Na siku ya maandalio itakuwa ni Ijumaa. Kwa hiyo Yesu alisulubiwa mpaka kufa kabisa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na siku ya Jumapili akafufuka.
Ndiyo kabisa,
Msomaji wangu, tunaenda kufanya rejea sasa.
ndiyo sawa.
Rejea tunaangalia vitabu vingine ambavyo vinatumika na makundi ambao wanaamini katika Mwenyezi Mungu.
Ndiyo, ndiyo,
Je, nacho kimesemaje kuhusiana na hii siku?
twende mwalimu.
Tunafanya rejea.
Sawa.
Rejea tunaenda katika Qur'an tukufu.
Ndiyo mwalimu.
Naona ulikuwa umelala kidogo. Twende katika Qur'an sura ya 7. Sura ya 7 na ile aya ya 163.
Sura ya 7.
Sura ya 7, sura ya 7.
Ndiyo mwalimu.
7 163.
163.
Inatueleza nini hiyo aya?
Ndiyo mwalimu, nasoma inasema hivi.
Inasemaje?
Sura ya 7 Korani aya yake ya 163 inasema maneno haya mwalimu.
Ndiyo. Ndiyo, inatuambia nini hiyo? Inasemaje?
Na waulizeni habari za
Naulizeni habari za
mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
ambao ulikuwa kando ya bahari.
Watu wa mji huo
Watu wa mji huo
walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi
walikuwa wanaivunja sheria ya Jumamosi ambayo
ambayo waliambiwa wasifanye kazi
waliambiwa wasifanye kazi yoyote ile katika siku hiyo.
katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
Wao wafanye ibada tu, ni kumwabudu Mungu wao aliyewaumba. Twende.
Aendelea kusema, anasema huyu mwalimu anasema maneno haya, na kazi yao ilikuwa ya uvuvi.
Anasemaje? Anasemaje hayo maneno? Nao watu kazi yao ilikuwa ni ya uvuvi. Tulia kwanza hapo. Hizi ni habari zinatoka kwenye mji, huo mji haujasemwa, lakini huo mji watu wa maeneo hayo walikuwa ni wavuvi. Na ndio anawaambia ya kwamba kumbukeni hiyo siku, na hiyo siku ya Mungu hiyo ambayo imeitaja moja kwa moja ni lini? Ni Jumamosi.
Jumamosi mwalimu,
Akaambia waliambiwa wasifanye kazi yeyote ile, na ile ni amri ya Mwenyezi Mungu.
kazi yoyote ila ni ibada tu mwalimu.
Jamani, hii dunia. Sasa tuhame hapo, tukimbia haraka haraka twende Qur'an.
Ndiyo mwalimu.
Sura ya 4 aya 47.
Sura ya 4.
Aya 47. Hizi ni rejea tunafanya kuonyesha hiyo siku sasa. Tumesema Jumamosi. Sasa rejea zingine zinahitaja kabisa
Ndiyo mwalimu.
Aya, Korani 4:47 inasemaje?
Korani 4:47 Surati Nisa.
Ndiyo.
Mwalimu ateremkia Maka sura hii ina aya 176.
Ndiyo. I say inasemaje?
Ndiyo mwalimu. Aya yake 47 inasema maneno hivi mwalimu.
Ndiyo hiyo aya inasemaje? Tuambie, tupashe.
Inasema, enyi mliopewa kitabu,
Inasema, enyi mliopewa kitabu, aminini
aminini tulioteremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi,
tulioteremshia yanayosadikisha
yale yaliyo nanyi,
yale yaliyo nanyi, kabla
kabla hatujazigeuza nyuso zenu
hatujazigeuza nyuso zenu kuzipeleka kisogoni, huku inatoka inamia huku.
kuzipeleka kisogoni. Inaendelea kusema hivi mwalimu, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani
Inasemaje? Au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani hao watu. Hao watu walifanya nini?
watu mwalimu
Hao watu hao
walioharibu utukufu
wale uharibu utukufu.
mwalimu,
Utukufu huo wa lini?
utukufu wa Jumamosi.
Wa siku ya Jumamosi ambayo ni Sabato ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kumbe ukiharibu utukufu unalaaniwa.
Haifiki.
Msije mkanishikia mapanga, imesema. Si ndio hivyo? Imesema anayeharibu analaaniwa. Sasa kwa nini tuingie kwenye laana ya kuharibu utukufu ambao Mungu amekwisha kuisema katika Biblia Takatifu, na tumeshapita katika kitabu cha Taurati, vitabu ambavyo alivyoandika Nabii Musa. Kila kitu kimefunuliwa huko, na tumeagizwa tuzishike hizi Sabato, na kila mwezi kuna Sabato 4 mpaka 5, inategemea na aina ya mwezi, na zote hizo tumeambiwa tuzishike na mpaka mwaka mzima. Kwa hiyo ukiharibu utukufu huo ni hatari. Sijasema mie jamaa, maandiko yamesema, si ndio? Haya, sasa je, msomaji, naomba tuishie hapo, muda unakwenda sana. Twende katika Biblia Takatifu. Sasa hii siku nani ambaye ndo nani ni Bwana wa hii siku? Maana kila siku zina bwana wake. Kuna siku ya Mungu jua, ana siku yake naye huyo, na kuna miungu mingine wana siku zao.
Ndiyo.
Sasa hii ni nani?
Sawa.
Twende Mathayo 12:8.
Mathayo 12
Biblia Takatifu inasemaje?
aya 8.
Aya ya 8 inasemaje?
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Anasema,
Ndiyo.
kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Kwa maana mwana wa Adam ndiye Bwana wa nini?
Wa Sabato.
Mwana wa Adam ni nani? Ni Yesu Kristo. Twende Yohana 10:30.
Yohana 10:30. Maandiko Biblia
Biblia Takatifu inasemaje?
inasema hivi katika Yohana 10 aya 30.
Injili ya Yohana hiyo inatuambiaje?
Inasema hivi, nami ninasoma,
Inasemaje? Soma kama ilivyoandikwa.
mimi na Baba tu umoja.
Mimi na Baba tu.
Umoja.
Kwa hiyo usije ukasema bana huyu ni Yesu mwana wa Adamu, huyu ni wale ni wamoja na wale ndio Bwana wa Sabato, na wao ndio walihusika katika uumbaji.
Kwa kweli. Kwa kweli. Ndio.
Ndio maana akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale vitu vya wapi?
Vya baharini.
Tukapewa kutawala jamani. Alafu shetani akaja anakuja anasema, oh, anamjaribu Yesu, anamwambia unaona hivi vitu vyote ukinisujudia tu nakupa. Yaani unamwambia aliye Jamani, tumuombe sana Mungu. Lakini kuna swali lingine wanasema, mbona nasikia watu wanasema ya kwamba Yesu aliifuta hiyo Sabato, kwa Sabato hamna. Kwa hiyo kuna makundi yameibuka ya watu na anapeleka lawama zote kwa Yesu na kusema Yesu huyu mbona amefuta?
Ndio.
Amefuta hii Sabato haipo. Je, Yesu ulifuta kweli? Twende Mathayo, Injili ya Mathayo 5
Ndio.
Mathayo 5.
Tuna aya zetu mbili tu hapo, 17 na 18.
Naomba nisome mwalimu.
Soma kama ilivyoandikwa.
Mathayo 5 aya 17 na 18.
17 inasemaje?
Msizani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati
Anaanza kusema hivi, msizani ya kwamba amekuja kutengua nini? Torati.
au manabii.
Na tunazikuta hizi amri zote alishushiwa nani?
Nabii Musa.
Musa. Na vitabu vingine vinasema Musa alichaguliwa na akapewa Taurati ili aitumie katika kuwaongoza watu.
Ndiyo.
Sasa Yesu anawakumbusha, anasema jamani, msizani mimi nimekuja kutangua ile Torati au manabii ambao walifuata hapo.
Au manabii. Ndiyo.
Hapana, twende.
La, sikuja kutangua
La, sikuja kutengua bali kutimiliza.
bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie.
yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Jamani, hakuja kutengua.
Kwa
Kwa Sabato ipo, ilikuwepo, ipo na itakuwepo.
Kabisa.
Na hii tutaenda nayo jamani.
Kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zaburi 89:34.
Zaburi 89
Twende aya 34.
aya ya 34.
Nadhani umeshaikariri hiyo.
Hii hapo haina shida mwalimu.
Inatoka kichwani tu, twende.
Anasema hivi.
Inasemaje?
Zaburi 89:34, mimi sitalihalifu agano langu,
Mimi sitalihalifu agano langu,
sitalibadili neno lilotoka midomoni mwangu.
sitabadili neno lililotoka mdomoni mwa Mungu.
Kabisa.
Jamani, Mungu hatabadili. Kwa hiyo wale wanaomsingizia hapa jamani, andiko limeshasema, alisema yeye mwenyewe kwamba hatafanya nini?
Hata badili.
Hatabadili hilo neno ambalo yeye amelitamka kwa mdomo wake. Kwa hiyo hivyo visingizio hapo sasa, labda shetani ndo anawachochea, lakini sio Mungu.
Kabisa.
Mungu mwenyewe ameshasema hapo dini.
Hata badili.
Sasa je, huyu Yesu anayesema alivunja, je alishika Sabato? Luka 4:16.
Luka 4:16 mwalimu.
Injili ya Luka
Injili kama ilivyoandikwa na Luka
inasemaje ile aya yake ya 16?
aya 16 anasema hivi:
Inatuambia nini aya ya 16?
akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Ndio.
Weka kituo kikubwa kabisa hapo. Neno desturi, kwa maana ilikuwa ni tabia yake. Ukisema desturi ni tabia, ni desturi yake yule kupita labda majira ya saa 12 anafanya mazoezi, ni maana ni kawaida yake kufanya hilo jambo mara kwa mara. Kwa hiyo ilikuwa ni desturi yake kila Sabato kwa sehemu ambayo anakuwepo, basi anaingia katika masinagogi na anaendelea kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo na hapo alikuwa katika mji wa Nazareti ambao alilelewa, na ilipofika siku ya Sabato akaingia. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe hakuivunja hiyo Sabato. Sasa kwa nini unamsingizia?
Hatari kubwa.
Sana. Je, baada ya Yesu au mitume wengine nao walivunja Sabato?
Twende mwalimu.
Matendo ya Mitume 17 ile aya yake ya pili
Matendo aya ya pili ya Matendo nasema hivi: na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake
inasemaje? Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake
akaingia mle walimo,
akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko, Biblia Takatifu, Sabato tatu.
akajihojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu.
Kwa hiyo hata mitume alowaacha Yesu alishapaa hapo kaenda kutuandalia makazi, nao hawakuvunja hiyo Sabato, waliitunza vizuri.
Ndio walitunza
Kwa hiyo tusiwasingizie hawa watu.
kabisa.
Lakini sasa kumekuwa na Mkanganyiko, siku zinakuwa ni nyingi. Yaani hizi siku hawa wanasema Sabato Jumamosi, wengine Jumapili, wengine Ijumaa, wengine Jumatano, na bado zinaendelea kuibuka nyingi.
Kweli kabisa.
Sasa haya ndo kusema nini? Hebu tuone hapo kwenye Marko 7.
Ndiyo.
Marko 7 aya yake ya 6 tutaishia ya 9.
Marko 7:9.
7:6.
Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu,
Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu nyinyi watu,
ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa,
ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa,
watu hawa huniheshimu kwa midomo,
watu hawa wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali.
ila mioyo yao iko mbali nami.
Tena neno unafiki ni neno baya, kwa maana mtu hata kama hajapendeza, lakini unaenda ise umependeza, hiyo suti ilivyokutoa hiyo, unaweza hata ukaalikwa Ikulu.
Baya sana kwa kweli.
Kumbe wanafiki watu wabaya. Twende.
Nao waniabudu bure,
Nao wanamwabudu bure
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
na wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo.
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu
Maagizo ya watu gani hayo?
ya wanadamu.
Maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo siku zinaibuka nyingi kwa sababu watu wanaliacha neno la Mungu na wanafundisha yale ambayo ni maagizo yao, na wanafundisha yale ambayo wanaona wao ni sahihi kwao au wananufaika kwayo. Ndio maana wanatumia kabisa na juhudi kubwa kuendelea kuyafundisha na kupoteza umati mkubwa wa watu.
Kwa ninyi mwaiacha amri ya Mungu
Twende. Ninyi mnaiacha amri ya Mungu ambayo tumekwisha kuifunua
na kushika mapokeo ya wanadamu.
na mnashika mapokeo ya wanadamu wenzenu. Akawaambiaje?
Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu
Akawaambiaje? Ni vema mnaikataa amri ya Mungu
mpate kushika mapokeo yenu.
mpate kushika mapokeo yenu.
Ndio.
Jamani, wanaikataa. Ndio maana unaona kuna mkanganyiko kweli yani. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe anaanza kusema ilishatabiriwa na nani? Nabii Isaya alishaandika miaka mingi iliyopita.
Na Isaya.
Msomaji, wamechoka bado kabisa, lakini na manabii wengine walitabiri hayo.
Twende mwalimu. Bado. Bado.
Twende Ezekieli 8:16.
Okay. Naomba nisome mwalimu.
8:16 anatuambia nini?
Akanileta mpaka ua wa ndani
Akamleta paka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu,
wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25
walikuwepo watu kama 25 hivi
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
wamelipa kisogo hekalu la Bwana. Ndio hao wanaokuambia bana Jumatano ndo siku yenyewe. Twende.
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
Na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki.
nao wanaliabudu jua.
Jamani, jua linatokea upande gani?